Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa clip katika channel ya Tiba Fact Online TV. Leo tena ni siku nyingine tumekutana katika channel hii, na leo bwana tutakwenda kuangalia dua inaitwa dua ya limbwata la mapenzi. Watu wengi waga wanadhani Qur'ani haijagusa mapenzi. Sasa kuna namna ya kuweza kufanya dua kumfanya mtu akupende sana, awe ametaka awe hajataka, vyovyote itakavyokuwa, mwanamke mwanaume, una uwezo wa kumfanya kwa kupenda. Kwa nini ujifunze dua hii na kwa nini tunafundisha? Kuna wakati unamuona mtu fulani bwana ndio chaguo lako, na moyo wako unasema nikiwa na fulani kiasi fulani nitatulia na moyo wangu utarizika. Lakini wewe unapokupeleka zile haja zako pale kwake, subhanallah, yule mtu anakuruka futi nyingi sana. Lakini kuna wengine mnakubaliana vizuri, lakini baadaye anageuka. Kwa hiyo hata unapowaona watu wanakwenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kuomba dawa za kuwafanya wapenzi wao wapende zaidi, wengine si kwa sababu wanalazimisha kupendwa, hapana. Kuna wengine wanakuwa wanadhulumiwa, wameambiwa au wamekubaliana, wamepanga malengo, baadaye mtu anageuka akiwa njiani. Kwa mimi bwana, kuanzia leo naishia hapa. Kwa hivyo leo tutakwenda kujifundisha dua hiyo ya limbwata la mapenzi. Isikilize vizuri clip hii mpaka mwisho. Kuna kitu kikubwa sana tutakwenda kujifundisha. Na dua hii, kabla sijakufundisha, angalizo, usimfanyie mchumba wa mtu, usimfanyie mke wa mtu, usimfanyie mume wa mtu. Ukifanya hivyo umevuruga amana ya mtu. Hatoenda kuolewa kule, wala hatoenda kuoa kule, wala hatomsubiria huyo aliyemwahidi, atakuja kwako. Dua zipo nyingi sana, lakini tutakwenda kuiangalia dua hii. Inapatikana katika kitabu namba 2 cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Kitabu hichi kimechukua jina hili kwa sababu kina uwezo wa kukuelekeza utumie sura gani, dua gani kwa kutibu maradhi au kuondosha shida mbalimbali. Hii ni shida, hii sio maradhi, sio wala sio ugonjwa. Hii ni shida. Sasa nina shida na kumpenda mtu fulani, lakini yeye hanitaki, au alikubaliana na mimi tutakuwa pamoja, lakini ghafla kabadilika. Kasema mimi sitaki tena, siwezi kuendelea. Basi leo tutakwenda kujifundisha dua hii inshallah. Kabla ya kwenda katika darasa, ninakumbusha tu kuna ofa inaendelea na tayari wanufaika wanaendelea kunufaika. Ofa hii ni kwa wahitaji wanaohitaji kuvimiliki vitabu vya elimu ya tiba vinavyofundisha elimu mbalimbali za kitiba, upande wa mitishamba, matunda, Qur'ani, majina 28 ya barati na elimu ya abjadi. Kama unatamaniji kuvimiliki vitabu hivyo, basi tumekupa ofa ya kumalizia mwaka huu. Hii ni ofa inaitwa mwisho wa mwaka, na ofa hii ilianza toka tarehe 20 mwezi wa 12 na leo ipo katika siku ya 4. Kwa hiyo zitakuwa zimebakia siku 6 ofa hii iishe. Ofa hii imekusanya vitabu vyote nilivyoviandika ambavyo mpaka sasa hivi ni vitabu 9. Vitabu hivi utavipata kwa shilingi 35,000 ya Kitanzania. Ukiwa nchi yoyote unalipia shilingi 35,000 ya Kitanzania, kisha unatumia vitabu hivyo kwa njia ya PDF kupitia simu yako au WhatsApp. Vitabu utakavyokwenda kuvipata ni kama ifuatavyo. Kitabu cha kwanza ni Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 1. Hichi huwa kinauzwa shilingi 7,000. Kitabu cha pili ni Maajabu ya Mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 2.
Hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Kitabu cha tatu ni Maajabu ya Mitishamba katika Kutibu Maradhi ya Kijini na Uchawi namba 3. Hichi huwa kinauzwa shilingi 16,000. Kitabu cha nne ni Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia. Hichi huwa kinauzwa shilingi 10,000. Kitabu cha tano ni kinaitwa Maajabu ya Qur'ani katika Kutibu Maradhi na Kuondosha Shida Mbalimbali. Hichi huwa kinauzwa shilingi 12,000, ni namba 1. Pia utakwenda kupata kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika Kutibu Maradhi na Kuondosha Shida Mbalimbali namba 2, ambacho ndo leo tutakwenda kuangalia darasa lake linatoka katika kitabu hicho. Hichi namba 2 huwa kinauzwa shilingi 15,000 na ni kitabu kipya kimetoka mwezi wa 12 hichi. Kitabu cha saba ni kinaitwa Utukufu wa Majina 28 ya Barati na Kazi Zake namba 1. Hichi huwa kinauzwa shilingi 15,000. Lakini pia utapata kitabu chake namba 2 cha Utukufu wa Majina 28 na Kazi Zake, na chenyewe pia huwa kinauzwa shilingi 15,000. Mwisho utakwenda kupata kitabu cha Abjadi, cha elimu ya Abjadi ambacho kinauzwa shilingi 20,000. Kwa hivi ni vitabu 9 ambavyo thamani yake ni shilingi 120,000, lakini kwa leo utavipata kwa shilingi 35,000 kwa bei ya ofa. Ofa hii mwisho ni tarehe 1 mwezi wa kwanza, insha Allah ofa itaisha na kila kitabu kitauzwa kwa bei kama nilivyokutajia hapo. Maamuzi ni kwako. Ukitamani kuipata ofa hii kwa bei ya punguzo, unaweza ukafanya malipo kuanzia sasa baada ya kusikia klipu hii. Lakini ukiwa hujajipanga au hujajiandaa au hauhitaji, basi hakuna shida. Lakini baada ya tarehe hiyo vitabu vitauzwa kwa bei yake elekezi. Inshallah, twende kwenye somo. Somo linasema hii ni dua ya limbwata la mapenzi. Kwa mwenye kitabu cha namba 2 akafungua ukurasa wa 94 wa kitabu hicho, kipengele cha dua mbalimbali. Sasa kuna kipengele nimeandika hapo, dua ya limbwata la mapenzi. Kwa nini nasema limbwata? Kwa sababu hii, yani limbwata ni kule kumfanya mtu afanye vile unavyotaka bila idhini yake. Hafanyi kwa hiari yake, ni lazima. Ndio maana ikaitwa limbwata, kwa sababu limbwata inageuza matamanio ya mtu na mahitaji ya mtu, fikra za mtu, mwelekeo wa mtu, inageuza, inauelekeza sehemu ambapo mfanyaji amehitaji. Sasa bwana wewe, dua hii inasema kama unahitaji mtu akupende sana, akupende sana, basi utaiandika Suratu Abasa, Suratu Abasa kwa miski na zafarani. Miski inayotajwa hapa ni ile miski ya unga, itachanganywa katika wino wa zafarani, kisha utakoroga vizuri, alafu ndo utaiandika Suratu Abasa. Suratu Abasa ndugu zangu inapatikana katika juzuu ama. Suratu Abasa inapatikana katika juzuu ama. Ni ile sura inayosema baada ya auzubillahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inasema abasa watawalla an jaahu al-ama wama yudlika lalahu yazaka au yadhakal fatanfa'ahu dhikra amma man staghna fa anta lahu taswada. Hii sura inaendelea mpaka aya ya mwisho ambayo inasema ulaika humul Kafaratul fajara. Hiyo ndo aya ya mwisho. Sasa hii sura hii ndo inatakiwa uiandike kwa kutumia wino wa miski iliyochanganyikana katika zafarani, au wino wa zafarani iliyochanganywa na miski ya unga. Sura yenyewe ndio hiyo hapo inaonekana katika skrini yako hapo. Hiyo ndio sura tu Abasa. Kwa wale ambao hawakufika hata masafu, hii sura pia inapatikana katika juzuu ama. Na ni sura nilikuwa naangalia hapa, ni sura ya ngapi hii? Sura tu hii ni sura ya 80. Kitu kama hicho. Na hii ni sura ya 80. Kwa hiyo sura hii sasa ukishaiandika kwa wino wa zafarani iliyochanganyikana na miski, kisha utaifukiza hiyo karatasi, utachukua utaifukiza kwa bukhuli safi. Namaanisha bukhuli, utatafuta ubani wako mzuri au udi wako mzuri. Kwa mfano kuna udi rose, ule ni udi wa mapenzi, udi rose au ubani dhuhra au ubani wa kike unaitwa ubani dhuhra. Unaweza pia ukatumia huo. Pia unaweza ukatumia ubani kandari, na wenyewe pia ni mzuri. Au bukhuli yoyote nzuri, lakini hizo nilizokutajia ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utachukua hizo bukhuli zako utazichoma katika kichezo, alafu hiyo sura utakuwa unaipitisha, yani hiyo karatasi uliyoandika hiyo sura utakuwa unaipitisha juu pale. Ule moshi unaipiga hiyo karatasi katika hayo maandishi. Kisha unatia manuizi yako. Lakini katika hiyo karatasi kwa chini yake, baada ya kuandika sura hiyo, utaandika jina la mtu uliyemkusudia kwa idadi ya mara 7. Kwa mfano utaandika labda Amina Mariam, Amina Mariam, Amina Mariam, Amina Mariam. Kwa nini nataja ni majina yote ya kike? Mlengwa ni Amina, Mariam ni mama yake. Sababu jina la mama ndio lina nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Halihitajiki la baba wala sio la muhimu hapo. Kwa hiyo utaandika jina hilo la Amina Mariam kwa idadi ya mara 7 kwa kushuka chini. Linaanza Amina Mariam, mstari wa kwanza, mstari wa pili, tena Amina Mariam hivyo. Kama ni wa kiume labda naitwa Hamisi, Hamisi Maimuna au Hamisi Mariam, au Juma Rehema. Hivyo tu, yani kikubwa liwepo jina la mlengwa na la mama yake. Sasa kuna swali waga watu wanauliza na nashindwa kujua kwa nini wanauliza hivyo. Sasa shehe, kama hulijui jina la mama yake, hiyo sio kazi yangu. Ukiwa hulijui, achana na hili zoezi, litakuwa tayari limekushinda mpaka hapo. Kwa hiyo hapo ni kutafuta jina la mamake kwa namna yoyote, iwe mvua iwe jua, kalitafuta jina la mamake mpaka ulipate. Usipolipata, hii biashara ya kutumia utaratibu huu itakuwa imekushinda. Maana kuna mwingine anakuuliza hivyo anataka umpe mbadala, wakati hivi vitu vimenyoka. Hapana mbadala hapo, wala usitumie jina la babake, halitokusaidia. Sasa ukishaandika jina hilo la mlengwa mara 7 na nia yako, kisha karatasi hiyo utaikunja kunja vizuri, kisha utatafuta karatasi nyingine ya nailoni. Nailoni ni ile karatasi ambayo haipitishi maji, hata kama utaifunga vizuri, ikiwa haijatoboka, ukifunga ndani yake kitu kikidumbukiza mwenye maji hakiloani. Sasa hiyo karatasi ndio utakayoitafuta. Utaviringisha karatasi yako vizuri katika hiyo karatasi ya nailoni, kisha utafunga vizuri, alafu utakwenda kuizika katika mto unaotembea maji. Sio kuitupa, kuizika. Utafika kule mtoni, utatafuta jiwe, utachimba chini, utaifukia, afu utaweka jiwe juu, yani isitoke pale. Ila mto huo sharti maji yawe yanatembea, yasiwe yamekaa kama kisima au kama bwawa. Hapana, yawe yanatembea. Kwa hiyo utachimba, alafu then utaifukia ile karatasi, utaweka jiwe juu lisiweze kuondoka ile karatasi. Mpaka hapo kazi yako itakuwa imeisha. Hakika kwa kufanya hivyo, huyo mtu atakupenda sana, tena kupita kiasi hadi utamuonea huruma. Yaani kupenda, atakapoanza kukupenda sasa kuanzia hapo, basi atakupenda kupita kiasi mpaka utamuonea huruma. Kuna wakati mtu anakupenda mpaka unasema sasa hii imezidi bwana. Mpaka unaona kwanza unakuta ndio mtu wa kukutetemekea, ndio mtu wa kukunyenyekea, ndio mtu ukimkosea kidogo ni kulia, basi unafikia kipindi unamuonea huruma. Kwa hiyo hii ni limbwata, na ndio maana imeandikwa ni dua ya limbwata la mapenzi. Katika kipengele hichi kuna dua tofauti tofauti. Kwa dua za kumfanya mwanamke akupende au akupende sana, kwa dua za kufanya mwanamke apendwe sana na wanaume. Lakini kwa nini hii imejitegemea? Kwa sababu hii ni limbwata, inagusa sehemu zote, haimchagui ni mwanamke au ni mwanaume. Wewe ambaye haujui kuandika Kiarabu, mtafute shehe ustazi akuandikie kwa utaratibu wa kutumia wino wa zafarani iliyochanganyika na miski ndani yake. Kisha ufuate utaratibu huu wa kuandikia na majina hayo, bukhuli hizo uzitafute, kisha uvukize. Kuvukiza yenyewe unaweza ukavukiza hata wewe mwenyewe nyumbani. Unatia manuizi yako kwamba wewe fulani bin fulani, kuanzia sasa na kuendelea nahitaji unipende kupita kiasi, yaani unipende mpaka moyo wako unauma. Usile, usilale, usinywe, usitembee, yani wewe unaniwaza mimi. Kipindi hicho unakuwa unaifukiza ile karatasi yako katika ile bukhuli. Baada ya kufanya manuizi yako ndo unaikunja vizuri, unaweka katika karatasi ya nylon. Hii ndugu yangu ni limbwata la mapenzi. Kama unatamani jaribu, lakini angalizo, usimfanyie mke wa mtu, hata kama unampenda kupita kiasi. Utavunja ndoa ya mtu, na ukishavunja tayari utakuwa umeingia kwenye system ya kupata dhambi. Hii unaweza ukamfanyia mtu ambaye una malengo naye mazuri ya kuja kuoana, au tayari ni mke wako unaona analukaluka, au ni mume wako unaona sasa hivi macho hayajatulia, unaweza ukamfanyia ili aweze kutulia nyumbani. Mlee familia, mlee watoto, mfanye maisha, mpate maendeleo, ndio unaweza ukamfanyia. Pia hii haitakiwi kumfanyia mtoto wa mtu ambaye huna malengo naye, wala mwanaume wa mtu ambaye huna malengo naye, usimfanyie kabisa, kwa sababu usipokuwa na malengo unaweza ukamharibia mtu maisha. Inshallah somo letu litakuwa limeishia hapo, lakini limepatikana katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Somo linapatikana katika ukurasa wa 94. Kwa wewe mwenye kitabu unaweza ukawa hujakafikia kaka kipengele, lakini nakukumbusha tu kama una kitabu nenda kasome katika ukurasa wa 94. Katika ukurasa huo kuna dua, ipo dua ya kugeuza jiwe kuwa pesa au dhahabu. Nitakuja kuifundisha siku moja, kuna utaratibu wake, jiwe na ni jiwe gani. Sasa mtu asije akakariri jiwe ni jiwe gani na ni sura gani unatakiwa ukaisome na usome kwa utaratibu gani na inasomwa mara ngapi. Ipo dua hapo. Lakini hapo hapo ni hapo kipengele kuna dua, ndio hiyo dua ya limbwata la mapenzi, lakini chini yake kuna dua ya kupata ndoto ya mambo yajayo. Nafikiri ni ukurasa wa mwisho kabisa kabla hujakutana na ule ukurasa wa mwisho ambao umeandika hitimisho la kitabu. Kwa hiyo ni ukurasa wa mwisho katika sehemu ya mwisho kabla hujafikia ukurasa wa mwisho wa kitabu. Inshallah tunakumbushana kwa wale wenye wanahitaji ofa ya kupata vitabu hivi kwa bei ya ofa. Hichi kitabu huwa kinauza shilingi 15,000, ila kwa sasa utakipata katika package ya vitabu 9 vyenye ofa ya shilingi 35,000. Lakini kama hutaki vitabu vingine vyote ukakihitaji hichi cha peke yake, chenyewe utakinunua kwa shilingi 15,000. Lakini ukikinunua katika mfumo wa ofa basi utalipia 35,000 kisha utatumia vitabu 9. Inshallah. Hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.